Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwani. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf, na haswa ukiwa na pembeni yangu ni pamoja na Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Bila shaka unataraji kupata taarifa na maalumati yaliyokuwa bora kabisa kama ilivyo ada na kawaida. Na muda huu ni muda kwa ajili ya salamu, na baada ya hapo tutakwenda kujua leo tunaletewa kitu gani na kitakuwa na faida gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida, muda huu ni muda kwa ajili ya salam. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumebakiza leo tu na kesho ndio ile siku muwafaka kwa ajili ya duaul adhan kwa mashakili ya kila mmoja miongoni mwa wale ambao wamejisajili pamoja nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tayari siku zimekaribia, manake leo tu ndiyo siku ambayo ni ya kipekee ambayo wewe ambaye hujajisajili bado una masaa machache kabisa ya kupata katika wale watu 10, nawe uwe miongoni mwao. Uwe nafasi ipo, unaweza kuchukua hatua muda huu ukatuma majina yako na ukatoa ile sadaka inayotakiwa, na jambo kesho siku ya Alhamisi ukaweza kuipata ile dua ambayo tumeiweza kuizungumza takriban kwa mawiki kadhaa, na sasa imekaribia sasa kwenda kukamilika siku muafaka kwa ajili ya dua hiyo. Na muda huu nitakuwa pia na maswali machache, na lengo ni kukupa wewe ambaye tufuatilia muda huu taarifa na vipi sasa jambo letu linaweza kwenda kuwa, na haswa kwa wale waliojisajili. Wewe ambaye hujajisajili, basi wakati unao fursa, fanya hivyo mambo yaweze kwenda vizuri. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tumeona katika dua hii ya adhana ikiwa imeambatana na Ayatul Kursi, tukaona kwamba namna ambavyo taratibu zinazofanyika kupatikana kwa uzito kwa kila mmoja katika dua hii, na tukaona baadhi ya majina.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Je, naomba kufahamu, je, tunaweza kuona uzito wa baadhi ya mifano ya majina ya watu ambao wanaoweza kuhitajia na kufanyiwa katika dua hii ya adhana, ili japo na wale ambao walioweza kujisajili waone, je, na wao majambo yao yamekwenda taratibu hii, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Sahih. Sahihi kabisa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Bila shaka nitajaribu kutoa maalumati kwa uchache sana. Na hii ni mifano ambayo baadhi ya nyakati mtu anaweza kuitumia na ikaweza kumfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaitwa Ali.
Naam.
Ali ni jina ambalo limetokana na harufi tatu.
Naam.
Kwa maana kuna aini, lam pamoja na ye.
Naam.
Unapata jina linalosomeka Ali. Ukiliingiza jina hili katika qaimat arqami al-abjadia, katika mifumo ya namba za abjadi, utakuta aini ni harfu namba 70, lam nayo ni harfu namba 30 na ye ni harfu namba 10.
Naam. 30. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ukijumlisha 70 jumlisha 30 unapata 100 jumlisha 10, hisabu inakuja 110 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 100. 10. Naam.
Unaposema 110 ni sawa na kusema jina Ali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ali. Subhanallah. Naam.
Hivyo unagawanya kwa 12 ikienda sambamba na maqati'il adhan pamoja na maqati'i ayatil kursi, hisabu inakuja namba 6, ndio hisabu ambayo inayobakia katika jina la Ali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Nini maana ya namba 6? Maana yake tunatazama maktaa namba 6 katika adhan ambayo inasomeka ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, na tunatazama maktaa namba 6 katika Ayatul Kursi ambayo inasomeka ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum.
Naam. Naam.
Hizi ni makati namba 6 ambazo Moja inapatikana katika adhan na ya pili inapatikana katika Ayatu al-Kursi.
Kursi. Naam.
Ukifanya majmuu hisab, ukijumlisha 17 ambayo ndio hisabu ya harufi za maktaa inayopatikana katika maktaa ya 6 inayopatikana katika adhana, na ukijumlisha kwa 23 ambayo ndio hisabu ya harufi zinazopatikana katika maktaa namba 6 ya Ayatul Kursi, hisabu inakuja namba 40. Nini maana ya namba 40? Maana yake ndio uzito wa jina la Ali. Kama tukihitaji kutumia adhan biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa ndugu yangu Bwana Ali, basi huyu inatakiwa afanyiwe adhana 17.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Na kila adhana moja itabeba Ayatul Kursi 40.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Haya yanakwenda kufanyika hapa hapa katika chaneli yetu biidhnillah siku ya Alhamisi ya kesho tarehe 27, majira ni saa 8 kamili. Jiweke tayari tayari ewe ndugu yangu kufuatilia dua hii kuanzia saa 7 kutakuwa na dondoza hapa na pale mpaka inafika saa 8 kamili. Tunaanza na dua, tunyanyue mikono sote kwa pamoja, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nataka nikuonyeshe tofauti baina ya jina la Ali na tofauti baina ya mfano wa jina la mtu anaitwa Luhizo.
Naam. Naam.
Luhizo ni mifano ambayo tunayoitoa ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha.
Naam. Naam.
Ukitazama jina la mtu anaitwa Luhizo, lam katika qaimatu arqami al-abjadia, lam ni harfu namba 30, wau nayo ni harfu namba 6, he nayo ni harfu namba 5, ye ni harfu namba 10 na ze nayo ni harfu namba 7.
Luhizo 30. Naam. 6. 5. Naam. 7.
Ukijumlisha 30 jumlisha 6 jumlisha 5 jumlisha 10 jumlisha 7, hisabu inakuja namba 58.
Naam. 50. Naam.
Namba 58 ukigawanya katika maqati'i al-adhan na maqati'i ayati al-kursi, hisabu inakwisha.
Naam.
Kimaarifa tunasema namba 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
12.
Nini maana ya namba 12? Maana yake ni kwamba kwa bwana mkubwa Luhizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni maktaa namba 12 ya adhana ambayo bila shaka inasomeka la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika ni maktaa namba 12 katika Ayatul Kursi inayosomeka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim. Ukitazama maktaa namba 12 ya adhana ina harufi 12, na ukitazama maktaa namba 12 ya Ayatul Kursi ina harfi 27.
12. 27. Naam.
Majmuul hisab, ukijumlisha katika hisabu kwa maana 12 jumlisha 27, hisabu inakuja namba 39.
39.
Huu ndio uzito wa bwana Luhizo katika utaratibu wa adhana, ili mambo yake yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Maana yake tunahitaji kufanya adhana 12 kwa ndugu yangu bwana Luhizo, na katika kila adhana moja itabeba Ayatul Kursi 39 ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Umeona sasa tofauti baina ya Ali.
Naam.
Tumeona Ali yeye maktaa yake ni namba 6, na kadhaa ambayo namba 6 tukaona inasomeka ashhadu an la anna Muhammadar Rasulullah, na tukaona maktaa namba 6 inasomeka ya'lam ma baina aidihim wa ma khalfahum.
6. Naam. Muhammadur Rasulullah. Naam. Ma baina aidihim wa ma khalfahum.
Lakini kwa bwana Luhizo tumeona ni maktaa namba 12 inayosomeka la ilaha illa Allah, na ni maktaa namba 12 katika Ayatul Kursi inayosomeka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyul azim.
12. Naam. La ilaha illa Allah. Hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Naam.
Hizi ndio tofauti baina ya majina, na ndio maana tuliwaambia watu wajisajili sana, ili kila mmoja tumweke katika utaratibu uliokuwa bora na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida tumeona mifano katika majina haya aina mbili, jina la Ali pamoja na jina la Luhizo. Kwa hivyo na wewe ambaye bado una nafasi, bado imebaki masaa machache kabisa, unaweza nawe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kujiunga katika dua hii iliyokuwa bora na mambo yakaenda vizuri. Lakini pia muda bado unaturuhusu kuendelea kufanya pia swala kwa ajili ya mnyama, nafasi bado ipo na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona majina haya mawili.
Yallah.
Je, yapo majina mengine ambayo tunaweza tukaona utofauti baina ya Luhizo na hayo majina mengine?
Hapa nahitaji nende katika jina ambalo watu wengi huwa wanahisi labda katika lugha ya Kiarabu baadhi ya harufi hazipatikani.
Naam.
Kwa mfano, kuna mtu inawezekana jina lake likawa linaitwa Changwa.
Naam.
Changwa.
Naam.
Sasa hii cha katika lugha ya Kiarabu baadhi ya watu wanasema tunaipata ni harufi gani?
Naam.
Nikwambie cha katika lugha ya Kiarabu ni jim, lakini ngwa, ngwa kuna n na kuna ngwa ambayo pia katika lugha ya Kiarabu unaweza ukaikosa.
Naam.
Hii ni ghain, aghain.
Naam.
Kwa hiyo Changwa ukiitazama maana yake cha ni harfu namba 3, nuni ni harfu namba 50, aghaini ni harfu namba 1000 na wau nayo ni harfu namba 6.
3. Naam. Naam. 50. Naam. 1000. 6.
Ukijumlisha hisabu inakuja 1059 katika hali za namna hiyo.
50. Naam.
1059 ukigawanya kwa 12, kwa maana katika maqati'i al-adhan inaingia mara 88 na inabaki namba 3.
Naam.
Nini maana ya namba 3? Maana yake ni makta namba 3 inayosomeka ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini ni makta namba 3 katika Ayatul Kursi inayosomeka lahu ma fi samawati wa ma fil ard.
Illa Allah. Naam.
Ukitazama makta namba 3 katika adhana imetengenezeka kutokana na harufi 17, na makta namba 3 katika Ayatul Kursi imetengenezeka kutokana na harufi 23.
Na 3.
Majmui hisab, kama utajumlisha 17 jumlisha 23, hisabu inakuja namba 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
23. 40.
Huu ndio uzito wa Changwa katika hali za aina kadha. Nini maana ya hisabu hii? Maana yake kama tunahitaji kwa huyu anayeitwa Changwa aweze kufanikiwa katika utaratibu wa adhana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu inatakiwa tumfanyie adhana 17 na kila adhana moja ibebe Ayatul Kursi 40 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na nitamaliza kwa jina la mwisho katika wakati huu, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Kuna mtu anawezekana akawa jina lake anaitwa Hassan.
Naam.
Hassan. Hasani utaratibu wake unakwendaje? Hasani tunaangalia he katika qaimat hurufi al-abjadia, tunapata ha ni namba 8, sini ni namba 60 na nuni nayo ni namba 50.
Abjad. Naam. 8. 60. Namba 50.
8 jumlisha 60 jumlisha 50, hisabu inakuja namba 118.
118. Naam.
118 ukiigawanya kwa 12 inaingia yani inakuwa 108 na inabakia 10.
Naam.
Nini maana ya namba 10? Namba 10 ni makta namba 10 katika adhana inayosomeka hayya ala alfalah, hayya ala alfalah.
Naam.
Lakini kadhalika ni makta namba 10 katika Ayatul Kursi inayosomeka wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Atul Kursi. Naam.
Sasa ukitazama hisabu ya harufi zilizotengeneza hayya ala alfalah utakuta ni harfu namba 10.
10.
Lakini ukitazama wasi'a kursiyuhu samawati wal ard utakuta ni sentence au maktaa iliyotengenezeka kutokana na harufi 21.
Samawati wal ardh. 1.
Majmuu hisab, kama utajumlisha 10 jumlisha 21, hisabu itakuja namba 31 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
31.
Ikiwa kama tunataka kwa ndugu yangu Bwana Hassan afanikiwe sana na shari zimuepuke, awe ni mtu mwenye neema na kheri zimuandame, Bila shaka tutamfanyia adhana 10 na kila adhana moja itabeba Ayatul Kursi 31 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kumbuka haya yanafanyika siku ya Alhamis ya tarehe 27 na itafanyika saa 8 mchana katika mushtara iliyokaa saa 8 maturuku iliyokaa katika fani na maalumati ambayo yanataka maarifa ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli majina ni mengi sana ambayo tumeyatolea mifano na ambayo pia watu wakitumia taaluma hizi watafika katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuanzia saa 7 ya siku ya kesho Alhamisi, kuwa nasi katika channel yetu live kabisa, alafu twende sambamba katika dua yetu yanakwenda kuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, siku ya kesho sasa imekaribia. Kubwa zaidi ni kusisitize, endelea kuwa nasi katika channel yetu hii bora kabisa, ili kesho ukaipate dua hii ambayo ni maalum tena ni bora kabisa, haijawahi kufanywa isipokuwa majibu kwa wale wanaofanyiwa Mwenyezi Mungu hujalia wepesi na majambo yakaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora. Pia wewe ambaye hujajisajili, muda bado upo, yapo masaa machache kabisa ambayo orodha wale watu 10 tuliotoa kwa ajili ya ofa, bado uwe una nafasi hiyo ya kuweza kujisajili na ukatoa sadaka ambayo iliyokusudiwa, nawe ukaingia katika orodha ya watu ambao majina yao yatafanyiwa kazi na mambo kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Pia nikusisitize wewe ambaye umeshaweza kujisajili, una nafasi tena ya kufanya sadaka kwa ajili ya mnyama. Nafasi pia milango bado iko wazi kabisa, unaweza kufanya hivyo na mambo yanaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema kesho ni kuanzia majira ya saa 8 kamili mchana, dua itaanza live katika channel yetu hii bora na mambo yatakuwa ni mazuri. Nikusisitize tu, endelea kuwa nasi katika channel yetu hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia endelea kuwa nasi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.